Falamma kashafna anhumul adhaba, maneno mengine kama hayakuwekwa kimaandishi, lakini naonyesha wakienda kwa mtume kwa maneno ya adabu, Allah huwaondoshea ile adhabu. Kila wanapofikwa na jambo likawashinda wenyewe, wakenda kwa mtume, mtume huomba lile jambo likawa linaondoshwa. Lakini Allah anasema watu hao walivyokuwa hawatimizi ahadi, sio wa kweli. Falamma kashafna anhumul adhaba, tunapowaondolea tu ile adhabu, ila ajalin hum balighuhu, kwenye muda maalum. Kama ilidumu kwao adhabu kwa miezi mitatu, basi wakaja wakaomba, inaondoka baada ya hiyo miezi mitatu. Kama ilikaa miezi mitano, wakija wakiomba, baada ya hiyo miezi mitano inaondoka. Falamma kashafna, baada ya kuwaondolea biduai Musa anhum, kwa maombi ya Musa anapowaombea wao, wakija kwa Musa, Musa huelekea kwa Mola wake akamuomba. Musa akiomba kwa Mola wake, wakaondolewa ile adhabu, ila haddin minazamani, kwa muda maalumu unaojulikana. Hum wasaluna ilaihi wala budda, muda ambao waliufikia na hakuna budi ila waufikie. Maana juhudi zao binafsi huwa zinafanyika. Kama ni msimu wa nzige, wapambane na nzige, wanashindwa. Nzige ndo kwanza wanazaliana, hawawamalizi. Lakini wakimuomba Musa tu kwa unyenyekevu, Musa akiomba nzige hata hawajulikani walikoenda. Alimradi lile balaa litaendelea kudumu kwao, ndo huo muda ajalun hum balighuhu, mpaka wataadabu, wakenda kwa Musa wakaomba. Musa akimuomba Mola wake, adhabu inaondoka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema huwa waqtul gharqi, hii Allah aliyesema ila ajalin hum balighuhu ni ule muda wao wa mwisho, kwamba baada ya hapo hawatopewa mtihani mwingine. Kwa hiyo Ibn Abbas kasema hiyo ajalin hum balighuhu huwa waqtul gharqi au gharaqi, ni ule wakati wa kuzamishwa maji. Yani kama mambo yalipangwa in sequence, tutaanza na hili, litakuja hili, litakuja hili, litakuja hili, yote Allah ka practice yale mpaka la mwisho la kuwateketeza kabisa ni la kuja kuzamishwa kwenye maji, kwenye ule mtego ambao hata mtu mwenda wazimu asingeingia, lakini wao waliingia na akili zao. Idhahum yankuthun, tahamaki kwa hii mitihani ya kwanza, kila wanapoomba wakaondoshewa, wanatengua ahadi. Si wanamwambia mtume wao tutakuamini na tutaruhusu wana Waisraeli waondoke. Mtume wao kama wamemtia tamaa hivi, mambo sasa hivi mazuri, washahidi wenyewe. Lakini lile balaa likiondoka tu, wanarudi na misimamo yao pale pale, kwenda wewe utaondoka nao vipi? Yakuruhusu nani unafikiri? Mambo yashakaa sawa sasa hivi, balaa lishaondoka, wanarudi kwenye misimamo yao, wanamkoromea mtume wa Mungu mpaka lilipokuja lile la mwisho la fainali la kuzamishwa maji, kwamba hawa watu kumbe hawasikii, washafanya mazoea. Wakipigwa mtihani wanajua kunyenyekea, kwa sababu mtihani umewashinda. Ukiondoshwa wanarudi kwenye jeuri yao vile vile, kama hawakupata kuomba. Hicho ndicho ambacho Allah anazungumza hapa. Falamma kashafna biduai Musa anhumul adhaba, tunapowaondolea adhabu kwa maombi anayoyaomba Musa, ila haddin min azamani hum wasalu ilaihi wala budda, tulikuwa tunawaengaenga hivyo hivyo, wanaomba tunawaondoshea, wanaomba tunawaondoshea, mpaka ukafika ule wakati ambao hawakuwa na budi, lazima waufike, ndo ule wakati wa mwisho. Ibn Abbas amesema huwa waktul gharaq, ni ule wakati waliozamishwa maji. Idhahum yankuthun, kila wanapopigwa mtihani ukiwashinda wanaomba, wanaondoshewa.
Tahamaki wakiondoshewa, yankuthun, wanatengua ahadi, kile walichoahidi tutatenda hawakitendi. Idhahum yanqudhuna uhudahum, wakishaondoshewa lile balaa wanatengua ahadi yao ile walomwahidi mtume wao, lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka banu Israil, tutakuamini ukituondoshea. Wakiondoshewa hawaamini, tutawaondoa Banu Israili pamoja nawe. Wakishaondoshewa adhabu hawawakubali kuondoka. Wayasiruna ala alkufri, na wanaendelea na ukafiri wao vile vile, hawabadiliki. Ndipo hatimaye ilipofika hiyo ajali walioambiwa wataifikia hapana budi, fantaqamna minhum, tukalipiza kisasi, tukawaadhibu. Faaghraqnahum fil yammi, tukawaangamiza kwa kuwazamisha maji kwenye mto Nile. Yani fantaqamna minhum bil ighraqi fil bahri, tulilipiza kisasi chetu cha matokeo yote walioyafanyia ufedhuli kwa kuwazamisha maji kwenye bahari. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu hawa watu walikuwa wanakadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa wanazidharau. Kughafilika hapa sio ya kusahau, walikuwa wanadharau kile wanachoambiwa, wanakidharau kama sisi tunavyodharau. Wala takrabu zina imekuwa ndo starehe pekee, kama hatujakatazwa vile. La tadhalamu, msidhulumiane, ndo gemu ya kuwaweka watu mjini, huyu kambena huyu, huyu kamnyang'anya huyu, ndo maisha yanaenda. Kwa hiyo aya zipo, lakini hakuna anayezisikia wala hazimuongozi mtu. Watu wana mambo yao na maamuzi yao wenyewe. Kwa hiyo hawa walikuwa na tabia hizo. Tunachojifunza kwamba hizo ni tabia mbaya za dharau. Ukiamrishwa jambo unatakiwa kama ni mu'min utekeleze hiyo amri, na ukikatazwa jambo kama mu'min unatakiwa ukatazike. Ndo athari ya imani. Fantakamna minhum bilighraqi fil bahri, tuliwalipizia kisasi kwa matukio yote walioyafanyia dharau kwa kuwazamisha baharini. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu hawa watu walikuwa wanazikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa wanazidharau. Bisababi takdhibihim biayati llahi, tuliwazamisha maji kwa sababu ya kuzikadhibisha kwao aya za Allah. Wa i'radihim anha, na kule kuzipuuza. Wa adami mubalatihim biha, na kuto kuzijali. Zinasomwa lakini hawazijali, hawazitii akilini, hawazitendei kazi. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, walipozamishwa maji hawa, maana ndo tunaambiwa serikali nzima, mfalme wao, mawaziri wake, wakuu wa majeshi, watendaji na nani, walijipanga siku hiyo wafanye kitu kieleweke. Kumbe ndo ilikuwa kinaeleweka upande wao dhidi yao. Kwa hiyo ardhi iliyobaki Misri na raia wake wanyonge wanyonge watawaliwa, Allah anasema akairithisha kwa watu wengine. Wa aurathna alqauma, nchi ya Misri tukawarithisha watu wengine. Alladhina kanu yustadhafun, ambao walikuwa wanadhalilishwa. Wale waliokuwa wanadhalilishwa tukawafanya ndo wawe waheshimiwa. Tukawarithisha waliokuwa wanadhalilishwa mashariqa al-ardi wa maghariba, kuanzia mashariki ya nchi mpaka magharibi yake, yani ndo nchi yote wakarithi watu wengine. Wa aurathna bani israila alladhina kanu yustadhalluna, tukawarithisha banu Israili ambao walikuwa wanadhalilishwa. Kwenye Suratul Qasas Allah akasema lengo la kumtuma Musa, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'ala hum a'immatan wanaj'alahum alwarithin, tulitaka tuwape neema zetu, tuwafadhilishe wale waliokuwa wanadhoofishwa katika ardhi, tuwajalie wao ndo wawe viongozi, yani wale waliokuwa chini ndo wakae juu, na tuwafanye wao ndio warithi wa mamlaka.
ya Firauni. Kwa hiyo Allah alifanya hilo jambo, kawaondosha wale akawapa hawa. Wa aurathna bani Israila alladhina kanu yustadhalluna, tukawarithisha wana wa Israeli ambao walikuwa wanadhalilishwa bilkhidmati ardha Sham, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu ngumu za utumwa utumwa mbaya mbaya. Wa malaknahum jamia jihatiha wa nawahiha, tukawarithisha nchi pande zake zote. Wana wa Israeli ndo wakawa watawala, masharikiha wa magharibiha, mashariki yake mpaka magharibi yake. Allati barakna fiha, tuliwarithisha ardhi ambayo tulikuwa tumeibarikia. Bil khairati wa kathrati thamarati, tuliibarikia nchi hiyo kwa kheri nyingi, na ilikuwa ni nchi yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na matunda. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno zuri la Mola wako ala bani Israil, kwa wana wa Israil. Yani tamma wa'da Allahi sadiq, ulitimia waadi wa Allah bitamkini libani Israila fil ardi, waadi wa Allah wa kuwamakinisha kwenye ardhi hiyo banu Israil, wa nasrihi iyahum, na kule kuwanusuru dhidi ya adui yao, ala aduwihim, dhidi ya adui yao. Qala Tabari, amesema mwanachuoni Tabari, wa kalimatuhu alhusna, neno zuri la Allah hapa, hiya qauluhu jalla thanauhu, ni kauli yake Allah aliyetukuka aliyosema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, tulikusudia tufanye mabadiliko, tuwaneemeshe wale waliokuwa wanadhoofishwa katika ardhi, wanajalahum a'immatan wanajalahum alwarithin, tuwajalie wao ndio wawe viongozi na ndio warithi wa nchi. Kwa hiyo tamko zuri la Allah ni hiyo ahadi yake aliyoahidi waliokuwa wanadhalilishwa, waliokuwa wanyonge. Na walifanyiwa hivyo kwa nini? Bima sabaru, kwa sababu walisubiri sana. Walikuwa wanachinjiwa watoto wao wa kiume, wanawekwa hai, lakini katika idhlali watoto wao wa kike. Kwa muda mrefu walikuwa wao ni watumwa na hawakuwa na uhuru wala amani katika nchi yao. Kwa hiyo walisubiri hiyo hali, hawakukufuru, Allah ndo akawalipa malipo hayo. Pia na hilo ni funzo tunatakiwa tujifunze, maana ambayo kwenye kisa hiki kuna mazingatio mengi, kuna mazingatio mengi na mawaidha mengi. Kwa hiyo wanaodhulumiwa Allah anaweza akawabadilishia ile hali ya dhulma hapa hapa duniani, na ujira wao kwa kusubiri wakalipwa hapa na huko tunakokwenda. Walipewa hayo yote bisababi sabrihim ala al-adha, kwa sababu ya uvumilivu wao wa muda mrefu kuvumilia maudhi. Wadammarna ma kana yasnau firaun wa qaumu wa ma kanu yarishun, tukayateketeza yote waliokuwa wanayafanya Firauni na watu wake, na yale ambayo waliyaimarisha kwenye nchi yao yaliyoambatana na mambo ya makosa ya shirki, yote tukayadamirisha. Kharabna wa dammarna alqusura, tulibomoa na tukaangusha makasri, wal imarati, na mambo yaliyoamirishwa kwa muda mrefu, allati, ambayo kana yushayiduha Firaunu, Firauni alikuwa anayajenga, wa jamaatuhu, na jamaa zake, wafuasi wake, wama kanu yaarishuna min aljannati walmazari, na yale waliokuwa wanayaimarisha katika mashamba na bustani, mashamba yao yote yakateketea au wakarithishwa watu wengine. Wa ila huna, na mpaka aya hii hapa tulipofikia, tantahi qissatu Firauna wa qaumu, hapa ndiyo mwisho kinaishia kisa cha Firauni na watu wake. Cha Musa kinaendelea bado, maana hapa ndo Firauni ndo kishaangamizwa. Kwa hiyo hapa picha inaandikwa the end, Firauni na watu wake ndo wameishia hapa, lakini Musa bado kisa chake kinaendelea mpaka hapa. Kisa cha Firauni ndo kimeishia. Wayabtadiu alhadith an bani Israil, hapa sasa yanaendelea au yanaanza mazungumzo kuhusu hawa wana wa Israeli. Sasa washaokolewa huku kwenye idhlali ya Firaun, sasa kuna na yao yanafuata huku mbele. Wama aghdaqa Allahu alaihim, anatusimulia sasa hadithi ya wana wa Israeli na neema nyingi alizowalimbikizia Allah subhanahu wa ta'ala, minan ni'ami aljisam, katika neema kubwa kubwa. Wa arahum min alayati al'izam, na Allah amewaonyesha wana wa Israeli hapa hapa duniani ishara zake kubwa kubwa. Yani watu wameona miujiza mikubwa mikubwa, lakini na wao nao walikuwa wana asili ya ukorofi pia. Tunasimuliwa hapa visa au kisa cha wana wa Israeli tasliyatan lirasulihi alayhi salatu wassalam. Kisa cha wana wa Israeli kwa mtume wao Musa kimesimuliwa kwa urefu hapa, kiwe ni sehemu ya taslia, kiliwazo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimma raahu minhum, kutokana na yale ambayo watu wake naye mtume wamemuonyesha. Maana yeye amemfika ya kumfika kwa watu wake, akaambiwa Musa naye kwa watu wake alifikwa na hili na hili na hili na hili. Kutokana na muda, inshallah, kwanza leo tuwekee hapo palipoishia kisa cha Firaun. Hichi kisa cha Banu Israil tutakuja kuendelea nacho kwenye darsa itakayofuata inshallah kesho, kama uhai utakuwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun, kwa hakika tuliwafikishia watu wa Firaun adhabu za ukame na upungufu wa matunda, labda tulitegemea watawaidhika. Fa idha jaatuhumul hasanatu, kila wanapopatwa na zuri katika neema zetu tukiwapa, qalu lana hadhihi, wanasema hili ni kwa sababu ya juhudi zetu, hapa tumefanya vizuri. Wanajipongeza wenyewe, husema wamefanya wenyewe. Wa in tusibhum sayi'atun, lakini likiwasibu jambo baya katika hayo mambo ya maafa, yatayaru bi Musa wa mammahu, husema hii ni nuksi iliyosababishwa na Musa na watu wake, wafuasi wake. Ala, ieleweke kwamba Musa sio nuksi. Innama tairuhum inda Allah, nuksi yao iko kwa Allah. Wamemkera mwenye maamuzi, kwa hiyo anawachukulia hatua. Innama tairuhum inda Allah, nuksi yao iko mbele ya Allah. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wa watu huwa hawafahamu haya mambo. Wanasema si Mungu mtupu, sababu ya fulani, sababu ya fulani. Kwenye mabaya hutafutwa wa kusingiziwa, kwenye mazuri watu wanajipongeza wenyewe. Kwa hiyo wakipewa mazuri hawajui aliyewaneemesha, kwa hiyo hawalipi shukurani. Wakipewa mabaya wanakufuru kwa kusingizia mwingine. Waqalu, na huwa wanasema au walikuwa wanasema watu wa Firaun kumwambia mtume wao Musa, mahma taatina bihi min ayatin, chochote katika miujiza yako hii utakachotuletea, litasaharana biha, ili uturoge kwacho, fama nahnu laka bimuminin, sisi hatutokuamini. Fanya utakachofanya, lakini sisi hatukuamini. Wamesema hivyo. Allah anasema na juhudi tuliifanya ya kuwaelimisha kwa vitendo. Fa arsalna alaihim tufana, tuliwatumia mafuriko, waljarada, tukawatumia na hao nzige, walqummala, na kunguni waharibifu, wadhafadia, Na vyura, wadama, na damu, ayati mufassalatin. Hii ni miujiza iliyokuja kwa mpangilio mmoja baada ya mwingine, kipindi kimoja baada ya chengine, lakini hawakujifunza chochote kwa kupitia matukio haya. Fastakbaru, waliendelea kuwa na kibri, wakanu qauman mujrimin, na wakaendelea kuwa ni watu wenye kufanya makosa. Hawakusilimu, hawakumfahamu muumba wao. Walamma waqa alaihim rijzu, lakini cha ajabu pale inapowafika adhabu katika hii yankuthun, ikiondoka adhabu moja wanarudi katika tabia zao mbaya, wanavunja ahadi walioiahidi kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, hawatekelezi. Fantaqamna minhum, tukalipiza kisasi kwao. Faaghraqnahum fil yammi, tukawazamisha kwenye mto Nile. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu hawa watu walizikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa wanaghafilika nazo, bimaana hawazijali, wanazidharau. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, tukawarithisha wale watu waliokuwa wanadhalilishwa mashariki mpaka magharibi ya ardhi. Allati barakna fiha, ardhi ambayo ilikuwa imebarikiwa. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno zuri la Mola wako ala bani Israil, kwa wana wa Israil, bima sabaru, kwa sababu ya uvumilivu wao. Wadammarna ma kana yasnau Firaun wa qaumu, tukayateketeza yale waliokuwa wanayafanya Firauni na watu wake. Wama kanu yaarishun, na yale waliokuwa wanayaimarisha. Tunaishia hapo kwenye aya 137, 138 tutakuja kuendelea kesho inshallah.